Njoo Roho Mtakatifu utujaze.
E Baba, tunaliita jina lako wewe uliye Baba, wewe uliye Mungu. Na kwa kuwa ndani yetu tuna Roho Mtakatifu aliyaye Aba, yaani Baba, tunaliita jina lako kwa sababu tumepewa nafasi ya kuwa wana wako. Tumefanyika kuwa wana na tumehesabiwa haki. Tunaliita jina lako asubuhi, mchana na jioni. Tuko mbele zako asubuhi ya leo tukikuita katika mahitaji yetu, tukikuita katika mambo yetu, tukikuita katika shida zetu, lakini pia tukikuita katika furaha zetu na amani zetu. Tunaliita jina lako. Asante kwa sababu wewe ni Baba. Uwe pamoja nasi, utufundishe, kwa kuwa Bwana watoto wako wa kike na wa kiume tumekuja mbele zako. Neno lako linatuambia nanyi mtakuwa wanangu wa kike na wa kiume. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaita jina lako, tunaita uweza wako na nguvu yako katika jina la Yesu. Amen. Tunaweza tukaketi, wana wa Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Kristo libarikiwe. Basi namshukuru Mungu tena kwa ajili yako siku ya leo, ikiwa ni siku ya nne au tuko katika mfululizo wa nne. Somo letu ni lile nguvu ya Roho Mtakatifu inayoweza kusimamia na kukuwezesha katika uzalishaji. Nguvu ya Roho Mtakatifu inayoweza kusimamia na kukuwezesha katika uzalishaji. Tumeshaangalia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili. Leo nataka tuende kwenye sehemu ya tatu. Jana sehemu ya pili tulimalizia kuangalia ishara. Jana sehemu ya pili tulimalizia kuangalia ishara, ikiwa kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ya uzalishaji juu yako au juu ya vile vitu unavyovifanya. Tulimalizia jana kuangalia ishara ya tatu, na ya nne pia tuliangalia ya habari ya kujirudia rudia na mambo yanakuja kwako kwa msisitizo. Leo twende sehemu ya tatu ambapo tutaangalia mambo yanayoambatana na nguvu ya uzalishaji kwa njia ya Roho Mtakatifu juu ya mtu au kitu kilichozaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mambo yanayoambatana na nguvu ya uzalishaji kwa njia ya Roho Mtakatifu juu ya mtu au kitu kilichozaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Siku ya kesho tutakuwa na notes zote pamoja na DVD siku ya kesho, kwa hiyo unaweza ukajiandaa mpendwa. Nataka leo tuangalie mambo yanayoambatana na nguvu ya uzalishaji kwa njia ya Roho Mtakatifu juu ya mtu au kitu kilichozaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza ili tuende vizuri na muda wetu. Jambo la kwanza, mtu au kitu chochote ambacho ndani yake kuna nguvu ya kuzalisha au kimezaliwa kwa Roho Mtakatifu huwa inaambatana na tabia ya kutiisha, kuwa na ukuu na nguvu ya kumiliki ndani yake. Tabia ya kutiisha, kuwa na ukuu na nguvu ya kumiliki ndani yake. Kama ni mtu, kama ni kitu, kama ni project, kama ni kazi ambayo ufunuo wa Roho Mtakatifu kama jana tulivyojifunza ukaja ndani yako na wazo ukafanya, au wewe mwenyewe ndani yako una nguvu ya uzalishaji kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mambo haya yataambatana na wewe. Ndani yako kutakuwa na tabia ya kutiisha, ndani yako kutakuwa na tabia ya ukuu, lakini pia ndani yako kutakuwa na tabia ya kumiliki. Au kama ni kitu au wazo au huduma au jambo ambalo umelianzisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Lazima hilo jambo unalolifanya au hicho kitu unachokifanya au kazi itakuwa na tabia hiyo ya kutiisha, ya kumiliki na kuwa na ukuu ndani yake. Turudi tu kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 30 mpaka wa 33. Tulisoma wakati tunaangalia habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa leo tumege tu kipande cha mstari wa 30 mpaka wa 33 katika ile Luka sura ya kwanza. Maandiko yanasema katika Luka 1:30 mpaka 33, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Mstari wa 32, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Hiyo ni tabia ya vitu vyote vilivyozaliwa kwa Roho au vyenye uwezo wa kuzalisha kwa Roho Mtakatifu. Tabia ya ukuu, tabia ya kumiliki na tabia ya utiisho. Haijalishi kwamba mazingira gani unafanya kazi au mazingira gani unakaa au ukoo gani na familia gani umezaliwa, ukubwa wa familia au udogo, huwa haijalishi ikiwa ndani yako kuna nguvu ya uzalishaji kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Chochote unachokifanya, haijalishi kwamba kitafunikwa funikwa kwa namna gani, kitazaliwa kwenye mazingira ya hori la ng'ombe kama Yesu au kitazaliwa kwenye nyumba za wageni, lakini mwisho wa siku lazima uwezo wake wa kutiisha, uwezo wake wa kumiliki, uwezo wake wa ukuu utaonekana tu. Unganisha na Luka hiyo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 17. Hapa tuangalie habari za Yohana Mbatizaji. Hiyo Luka hiyo sura ya kwanza hiyo mstari wa 5 mpaka wa 17. Maandiko yananiambia, zamani za Herode mfalme wa Wayahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmoja wapo wa uzao wa Haruni jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakienda katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi wakakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Nitaka uangalie tabia za Yohana hazitofautiani sana na tabia za Yesu, kwa sababu wote walizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tofauti ya Yohana na Yesu ni hii: Yohana alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa baba yake kutiwa nguvu katika uzee wake. Yesu alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pasipo baba. Ila ukifuatilia kwenye maisha yao wanafanana. Hali ya ukuu kwenye maisha yao ipo. Na hata Yesu kuna siku aliwahi kusema hakuna watu waliozaliwa mwanamke aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, kwa sababu vitu vyote vinavyozaliwa au kuzalishwa kwa Roho Mtakatifu huwa vina tabia ya kuwa na ukuu na kumiliki ndani yake na kutiisha. Chochote kile ambacho wazo la Roho Mtakatifu lilikuja kwako ukakianzisha, chochote kile ambacho kimezaliwa kwa Roho, hata wewe mwenyewe, kwa sababu umezaliwa kwa Roho kwa damu ya Yesu Kristo, tabia yako ya utiisho na ukuu na kumiliki iko pale pale. Na ndio maana maandiko yanatuambia tulifanyika wafalme na makuhani, tunamiliki juu ya nchi. Sio kwa sababu ya genealogy, sio kwa sababu ya nasaba tunazotokea, ila kwa sababu ya nasaba ya Roho tunayopewa kwa kifo cha Yesu msalabani.
Hii ni tabia ambayo iko chochote kile kilichoanzishwa lazima kitakuwa na tabia hiyo ya kumiliki na kutawala. Ukienda kwenye Mwanzo ile 26 tuliisoma mstari wa 12 mpaka wa 14. Mwanzo 26 12 mpaka 14. Hiyo mistari ipo, tuliangalie kule nyuma. Biblia inatuambia baada ya Isaka kukaa Gerari na kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu akapanda mbegu akavuna. Maandiko yanatuambia huyo mtu alikuwa ni mtu mkuu sana, alisitawi mpaka watu wa Gerari walimuhusudu. Ukisoma ile 12 14 kitabu kile cha Mwanzo 26, Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Niangalie usoni nikwambie sentensi ngumu kidogo, mpendo wangu. Nguvu ya kuzalisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ikiwa juu yako, ni rahisi sana kuishi katika mazingira ya ugeni ukasitawi na kuwa mkuu kuliko kuishi katika mazingira ya wenyeji ukiwa huna nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuzalisha. Ngoja nirudie tena. Nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuzalisha ikiwa juu yako, ni rahisi sana kuishi kwenye mazingira ya ugeni ukawa mkuu na ukamiliki na ukatiisha kuliko kukaa kwenye mazingira ya uwenyeji. Na ndiyo maana kuna maeneo ukienda, wapendwa wengi mnajua, maeneo mengi ukifuatilia kwenye ramani ya nchi yetu ambayo yana Wakristo, maendeleo ni rahisi sana kuwepo kuliko wakawa wenyeji ambao sio Wakristo. Kwa sababu unaweza ukawa mwenyeji lakini huna nguvu ya kuzalisha juu yako. Lakini nguvu ya kuzalisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ikiwa juu yako, haijalishi unaenda kwenye mazingira mageni kiasi gani. Biblia inatuambia Isaka alikuwa mkuu kwenye ardhi ambayo sio ya kwake. Na sisi sote tunajua hata Yusufu alikuwa mkuu kwenye ardhi ambayo sio ya kwake. Hata Yakobo alikuwa mkuu kwenye ardhi ambayo sio ya kwake. Hata Ibrahimu alikuwa mkuu kwenye ardhi ambayo sio ya kwake. Alienda kwenye mazingira ya ugeni, lakini kilichomnufaisha ni nini? Kwa sababu uweza wa Roho Mtakatifu wa uzalishaji ukiwa juu yako, unaweza ukaingia kwenye mazingira ya ofisi ukiwa mgeni, lakini ukawa na nafasi na kibali kikubwa kuliko waliowakuta kwenye ofisi. Ule upako unaokukalia juu yako wa uzalishaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano mwingine alafu tuende kwenye tabia nyingine. Kitabu kile cha Mwanzo 30 37 mpaka 43. Na tulikiangalia pia hiki Mwanzo 30 37 mpaka 43. Natamani kipengele hiki kikutie moyo sana. Haijalishi umeenda kwenye mazingira mageni kiasi gani. Haijalishi umehamishwa kikazi, kahamishiwa Dodoma mfano, ukaenda huko, usiogope. Una uwezo wa kutawala na ukamiliki na ukatiisha kwenye mazingira ya ugeni. Haijalishi umetolewa department moja umeenda nyingine na unafanya kazi na watu ambao hujawahi kufanya nao. Hii roho ikiwa juu yako ya uzalishaji, lazima tu. Kitabu kile cha Mwanzo 30 37 mpaka 43 ni habari ya Yakobo tuliangalia alipokuwa anakaa kwa Laban, na maandiko yanatuambia ile ardhi aliyokuwa anakaa ilikuwa ni ya ugeni, wapendwa. Na sisi tunajua tunaosoma maandiko ni kwamba wewe mwenyewe msomaji wa Biblia unafahamu Yakobo alichukua mbaraka wa baba wa kaka yake Esau na alikimbia. Na wote tunajua siku Yakobo alipokimbia aliondoka na fimbo tu, alikuwa hana kitu kingine. Kondoo zilizobaki za Isaka alibaki nazo Esau, viwanja alibaki navyo Esau, nyumba alibaki nazo Esau, kila kitu baada ya Isaka kufa vilibaki na Esau. Yakobo aliondoka na fimbo tu. Alipofika Luzu, maandiko yanatuambia aliona inapanda na kushuka. Akamwambia Mungu, kama ukinifanikisha katika njia inayoendea, mimi nitakuja nikutolee sadaka. Akasema, akachukua jiwe akaliweka, akalitia mafuta, akasema kuanzia leo hapa pataitwa Luzu, pataitwa Betheli. Akaondoka. Alipoenda, alipokaa kwa Laban, miaka 7 ya kwanza kwa ajili ya mke akapewa feki. Miaka 7 ya pili kwa ajili ya mke akapewa original. Akaanza na wake zake, akaanza kuzaa watoto, watoto, watoto akaongezeka. Maandiko yanatuambia bado alikuwa hana kitu chochote. Usisahau juu yake ana baraka kutoka kwa Isaka baba yake, lakini juu yake ana agano la uzalishaji kutoka kwa Mungu alipokutana Luzu ambayo ni Betheli. Kwa hiyo hivi vitu viwili vyote vikaungana. Mtu ambaye umeokoka, labda naomba unisikize vizuri mpendo, mtu uliokoka, hii nguvu inakaa juu yako. Haijalishi umeenda kwenye mazingira gani.
Inatuambia katika Mwanzo 30:37 mpaka 43, Yakobo alichokifanya akatoa fito mzamlumu na mbichi na mlozi na mwaroni, tulisoma hii mistari, akaziweka mbele ya wanyama wakapandiana, na maandiko yanatuambia wakazaliana. Huko mbele inatuambia wale wanyama wa Yakobo walikuwa na nguvu kuliko wanyama wa Laban. Walikuwa wamedhoofu na Yakobo walikuwa wana nguvu. Na ghafla inatuambia Biblia, baada ya muda sio mrefu Yakobo akaanza kuwa na wajakazi, akaanza kuwa na kondoo wengi, akaanza kuwa na ng'ombe wengi na mbuzi wengi kuliko Laban. Tafsiri yake ni nini? Nguvu ya uzalishaji kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ikiwa juu yako, unaweza kuwakuta watu kwenye biashara, unaweza kuwakuta watu kwenye huduma, unaweza kuwakuta watu ofisini na wakakupokea vizuri, lakini ghafla wakashangaa umekuwa juu kuliko wao. Hebu jiulize siku ambayo Potifa alimnunua Yusufu na siku ambayo Potifa anatakiwa ampigie saluti Yusufu ilikuwaje? Yaani ni huyu huyu mtumwa uliyemnunua na ukamtupa jela. Lile jela kumbe ulikuwa kuna mlango wa kuingilia na kuna mlango wa kutokea. Ukiingia jela unaingilia kutoka kwenye mlango wa Potifa, ukitoka unatoka kwenye mlango wa Farao. Ghafla alikuwa mtu mkuu kupita maelezo, kwa sababu nguvu ya uzalishaji kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ikiwa juu yako, huwezi kuepuka kitu cha ukuu. Huwezi kuepuka. Sio kwamba unakuwa unajiinua, automatic tu unajikuta umekuwa mkuu. Automatic tu unajikuta umeweza kumiliki. Automatic tu unajikuta umeweza kutiisha vitu. Ndio maana Biblia inatuambia tukiwa hapa duniani tunakuwa miungu hapa duniani. Kwa nini? Ile nguvu ikiwa juu yetu, roho ya utisho huwezi kuikwepa. Unakuta tu watu automatic wanakuogopa ogopa. Hata mwenyewe unajaribu kusema jamani njooni tukae, hata ukijaribu kukaa nao karibu hawezi kukaa sana na wewe. Kuna mazingira ukienda wanaongea story, wanabadilisha story kwa ajili yako. Yani ukiingia tu, kwa nini? Huwezi kukwepa mpendwa. Na kuna vitu hawezi hata kukushirikisha kwa sababu ulicho nacho hawezi kuwa nacho. Lakini pia kuna level hawezi kufika kwa sababu ulicho nacho pia hawawezi kuwa nacho. Ni automatic hii nguvu inaenda. Sasa tumeangalia kwenye Agano la Kale, hebu turudi kwenye Agano Jipya, tuangalie Wakristo wa sasa. Je, hiyo nguvu inaweza kukaa ndani yao ya kuzalisha? Alafu ikawa kama ilivyokuwa kwa Isaka, ikawa kama ilivyokuwa kwa Yakobo, ikawa kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, ikawa kama ilivyokuwa kwa Yusufu, ikawa kama ilivyokuwa kwa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, katika ardhi za ugeni, katika mazingira ya ugeni, katika maeneo ambayo hawakuwa wenyeji, waliweza kutisha. Inawezekana kwenye Agano Jipya. Twende kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 23. Waefeso 1:15 mpaka 23. Maandiko yanasema hivi: Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Narudia tena, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Tabia hizi zote hizi Biblia inatuambia anazo Kristo. Ameketishwa juu sana. Anamiliki vitu vyote. Anatiisha vitu vyote. Kwa nini? Biblia iko wazi. Tumetoka kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza 30 mpaka 33. Malaika alimwambia Mariamu, huyo atakuwa mtu mkuu sana. Kwa nini? Kwa sababu kuzaliwa kwake sio kwa kawaida, ni kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo lazima atakuwa mtu mkuu sana. Na maandiko yanatuambia sisi na Yesu katika ulimwengu wa roho tumefanyika nasaba moja. Yeye amekuwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi tulio hapa. Kwa hiyo nafasi ambayo wamepewa na sisi tunayo hiyo nafasi tumepewa. Kumbuka nilisema mpendo wangu, kama sio siku ya pili, nguvu ya uzalishaji na kutiisha na kutawala na kumiliki na kuweza na kuwa na ukuu iko juu yako.
Changamoto tu usipojua namna ya kuitumia, wengine wanaweza wakaitumia. Labani aliijua akaitumia ilivyokuwa kwa Yakobo. Potifa aliijua akaitumia ilivyokuwa kwa Yusufu. Farao aliijua akasema tupate wapi mtu wa namna hii? Kwa sababu lazima hii nguvu ikikaa juu yako, kuna watu watatamani wawe na wewe kwa sababu ya kitu ulicho nacho. Kitabu kile cha Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka wa 18. Mwanzo 22 15 mpaka 18. Maandiko yanasema hivi katika Mwanzo 22 15 18. Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Sikiliza sasa, uzao wako nitaubariki, nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Huyu ni Ibrahimu ameambiwa uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Sasa ichukue hilo neno, uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Tulipokuwa zamani kwenye hesabu shuleni, mimi nilikuwa sio mzuri sana kwenye hesabu, ila nilikuwa naweza hesabu moja hivi wanaita simultaneous equation. Na kulikuwa na njia moja inaitwa elimination, nyingine substitution method. Kwa tuchukue ule mstari huo, uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, tutengeneze equation 3 kupitia Wagalatia 3:29. Twende kwenye Wagalatia 3:29. Lakini hiyo Galatia tuanzie mstari wa 26. Wagalatia anzia 26 mpaka 3:26 mpaka 29, lakini hasa tutabeba ile 29. Wagalatia 3 kuanzia 26 inasema hivi: kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Mstari wa 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo kama ile ahadi ya Ibrahimu inasema uzao utamiliki mlango wa adui, na kutengeneza equation 3 kwenye Wagalatia 3:29 inatuambia sisi tunakuwa uzao wa Ibrahimu kwa njia ya Kristo. Maana yake automatic tumepewa nafasi kwa kule kuzaliwa kwa roho kuwa uzao wa Ibrahimu na automatic kuwa kumiliki mlango wa adui zetu. Mkristo, nikutie moyo kuanzia leo, usiogope. Nafasi uliyopewa ni kubwa kuliko unavyofikiria. Anza kuimagine tu, anza kuishi. Sio kwa sababu unajiinua au unakuwa na kiburi, la hasha. Ni nafasi uliyopewa automatic ya wewe kumiliki na kutawala na kutiisha vitu. Usiache hii kabisa. La mwisho, mtu yoyote mwenye nguvu ya uzalishaji ndani yake au kitu chochote kilichozaliwa kwa Roho Mtakatifu huwaga kina tabia ya kusitawi na kudumu. Maneno hayo mawili yaweke pamoja, kusitawi na kudumu, kwa sababu unaweza ukawa na kitu kikastawi lakini kisidumu. Unaweza ukawa na kitu kinadumu lakini hakistawi. Yaani tangu umeokoka umedumu muda mrefu kwenye wokovu, lakini level yako ya kiroho iko vile vile. Au umeokoka umeenda vizuri kwenye level ya kiroho lakini haujakaa muda mrefu kwenye wokovu. Au tangu umeanzisha biashara, ni kweli una miaka 20 ya biashara, lakini kwa kweli duka liko vile vile halijaongezekaga. Ni kweli duka lako limekuwa haraka, lakini huwaga linakuwa haraka alafu linapotea. Ni kweli umekaa muda mrefu kazini lakini hujawahi kupanda cheo. Ni kweli umepanda cheo kwa haraka, lakini kila ukipandishwa cheo unaondoka kazini. Kwa hiyo lazima ujue hivi vitu viwili lazima viende pamoja. Ukiwa na nguvu ya uzalishaji kwa njia ya Roho Mtakatifu juu yako, unatakiwa uwe na nguvu ya kudumu, lakini pia na nguvu ya kustawi. Biblia inatuambia kabisa katika kitabu cha Zaburi, ukipata muda utasoma Zaburi ile sura ya 92, Zaburi 92 mstari ule wa 12 mpaka wa 13. Zaburi 92 12 13. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon uliopandwa katika nyumba ya Bwana, watastawi katika nyua za Mungu wetu. Ukiangalia kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Basi kulikuwa na vita siku nyingi katika nyumba ya Sauli na kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Mstari kipengele kinachofuata, Daudi akaendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Nyumba ya Daudi ikaendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Ndani yako mwambie Mungu kwamba chochote ninachokianzisha sio tu kidumu, lakini pia kistawi. Sio tu kistawi, lakini pia kidumu.
Kikue na kikae muda mrefu. Lakini sio kikae muda mrefu, pia kistawi. Haya mambo mawili ni ya muhimu. Biblia inatuambia Yesu aliongezeka katika hekima na kimo. Jina lake limestawi, lakini mpaka leo limeendelea kudumu. Jina la Paulo limestawi, mpaka leo limeendelea kudumu. Jina la Daudi limestawi, mpaka leo limeendelea kudumu. Shadrach, Meshach, Abednego, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Yusufu, majina yao yamestawi, lakini mpaka leo yameendelea kudumu. Sijajua ni kitu gani unafanya, lakini achilia nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya hicho kitu unachofanya, ili mambo haya mawili yawepo. Kidumu hicho kitu unachofanya, lakini pia kistawi. Huduma unafanya idumu, lakini pia istawi. Tuombe. Mungu, tunakutukuza, asante kwa wema na fadhili zako. Libarikiwe jina lako mno. Asante kwa sababu mambo haya tunatamani yaonekane katikati ya maisha yetu. Wapo watu wako ambao wamedumu sana katika mambo wanayofanya, lakini hayajawahi kustawi. Wapo watu wako wanastawi katika mambo wanayofanya, lakini punde tu huwaga yanapotea. Yaani wanaona kuinuliwa, hapo hapo wanaona kushushwa. Lakini wakati mwingine wanaona kukaa hapo hapo, lakini kwa muda mrefu. La hasha Bwana. Maandiko yanatuambia mwenye haki na mtu wa Mungu atastawi kama mtende, lakini pia atakuwa na kukaa muda mrefu kama mwelezi wa Lebanon. Tunaomba neema yako iwe juu yetu. Biblia inatuambia kulikuwa na vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi, lakini nyumba ya Daudi ikastawi na nyumba ya Sauli ikadhoofika. Tusaidie kuwa watu wa nyumba ya Daudi, tusaidie kuwa watu wanaostawi na kuendelea mbele, lakini nguvu ya kutiisha katika jina la Yesu iwe juu yetu na nguvu ya kumiliki, maana tumezaliwa kwa Roho na kisha kuwa ni wa Kristo, tumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ile ahadi. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Basi Mungu akubariki. Kesho tutakuwa na notes na DVD pia. Barikiwe.
Ututembelee, utuguse tena.